Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana, asante sana.
Sauti kidogo.
Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari. Sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Inashughulika sana na watu wanaotumia au wenye changamoto ya dawa za kulevya. Lakini pia nimesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili ambao wanapita kwenye changamoto ya afya ya akili. Tafsiri ya changamoto ya afya ya akili ni mkwamo wa akili wa kufanya matatizo suluhisho kwa akili au sahihi. Lakini pia mlezi wa taasisi 18 Tanzania na balozi wa Umoja International Bible College Dallas, Texas, America. Taasisi hizo 18, mojawapo ni Mother of Mercy Foundation. Tunasisitiza juu ya utunzaji wa mazingira na nishati safi na Mama Samia. Na Real Life Ministry tunatunza watoto wadogo wanaotelekezwa, na Nanasifu Orphanage Center wanasoma bure form 1 mpaka form 4. Lakini pia tuna taasisi nyingi tu ambazo tunazitunza mahali sokoni, Spring Play, washa hisia zako. Ukiwa na maudhui yako, content yako, na kwenda pale Kawe unaonana nao, uhitaji viewers wao wanakuuzia. Tanzania hakuna ajira lakini kazi zipo. Shida za watu ndiyo kazi yenyewe. Mimi nimeshughulika na watu wa dawa za kulevya, sasa hizi naishi. Najulikana nchi zote. Nimeenda Amerika, nimeenda China, nimeenda Uingereza, nchi nyingi tu kwa huduma hiyo. Kwa hiyo vijana katika nchi hii kazi zipo, ila ajira ndiyo chache. Na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza sasa cha msingi kama kiongozi wa dini au kiongozi katika nchi hii au kiongozi wa familia. Nimekuja tuzungumze juu ya jambo moja la msingi sana ambalo linaendelea katika nchi yetu hii, hasa hili la changamoto ya majibizano kati ya viongozi wa dini kutumia madhabahu na serikali. Na juzi juzi hapa tumesikia na kinachoendelea, kiongozi mmoja mbunge wa Kawe Josephat Gwajima na habari ya serikali. Kwa hiyo nataka nizungumze kidogo hii, simsemi mtu. Mimi kama Mtanzania nina uhuru wa kutoa mawazo yangu pia. Watakaotukana ni wengi, kutukana ni sehemu ya maisha, wengine ndio kipaji chao kutukana. Anayetukana anakasirika na aliyetukana anakasirika, wote mnakasirika, ngoma draw. Hiyo inaitwa dabi, hatuchezi. Kwa hiyo maisha yako hivyo, unajua. Anayetukana anakasirika na anayetukana anakasirika. Kama vile boxing, aliyepigwa na aliyepiga huwezi kujua nani ameumia. Kwa hiyo hata anayetukana anatengeneza sio kitu jambo jema. Kwa hiyo hapa mimi nimekuja na watu wengi wamesema, Mchungaji Hananja umenyamaza kwenye jambo hili ambalo linapita la mbunge wa Kawe Josephat Gwajima na serikali na kufungiwa kwa kanisa na viongozi wengine wa dini, wachungaji ambao wanaamka kusema hii, na watu hawaheshimu katiba, watu wanataka kuvuruga amani ya nchi. Na mimi kama nimeona nije hapa niseme hili, na watu wamesisitiza sana niseme, na nimesema mambo mengi sana kwa ajili ya nchi yetu. Hii ni Tanzania mama, Mungu ametupa zawadi. Gwajima atapita, Hananja atapita, rais atapita, lakini Tanzania itabaki. Kwa hiyo lazima tuzungumze juu ya Tanzania yetu, sio wanadamu ambao watapita siku moja hawapo duniani. Na hatuwezi kunyamaza wakati mwingine. Nilitamani kunyamaza sana, lakini kinachoendelea sioni kama kinaleta amani, sioni kama kinaleta furaha. Ngoja nizungumze kama maoni yangu, kama Mtanzania nina haki ya kutoa maoni yangu. Tuzungumze ya mchungaji Josephat Gwajima, yeye ana nafasi kubwa ya kutoa maoni yake. Siungi mkono kutekwa kwa watu, siungi mkono kuuawa kwa watu. Hata Biblia inakataza kuua. Kwenye Kutoka sura ya 20 nasema amri mojawapo 10 zile anasema usiue. Kutoa roho ya mtu sio sahihi. Hatuwezi kumaliza tatizo kwa tatizo. Kama mtu amekosea, hatuwezi kumaliza tatizo kwa kumuua. Hii sio ufumbuzi. Tunaweza tatizo kutafuta suluhu iliyo sahihi ya kurekebisha kile ambacho kinatufanya tufarakane. Siungi mkono kabisa mauaji. Siungi mkono kutekwa kwa watu hata kidogo. Lakini ninachosema mimi, baada ya tatizo hili, baada ya hii changamoto, ile approach, watu wanasemaje? Maana yake sasa, kama kuna taharuki ya watu wameuawa, watu wametekwa, na yule anayesema pia analeta taharuki, tutafikia wapi? Kila mmoja akisema kwa namna yake. Kweli watu wana hasira, kweli watu wana uchungu, lakini uchungu wetu uende kwa maarifa na hekima. Zipo mamlaka. Kwa mfano Josephat Gwajima, simsemi yeye, lakini nasema kwa mfano yeye ana nafasi kubwa, yeye ni mneki, ana nafasi kubwa ya kuwa karibu na kiongozi wa nchi. Tunampeleka kama mchungaji aseme kwa sababu yuko karibu. Mneki ni nafasi kubwa sana. Yeye ana nafasi kubwa na kwa kiongozi wa nchi, ana nafasi kubwa bungeni.
Haya mambo hayahitaji kumzomea mtu. Ikitokea changamoto hatupaswi kuzomea kutoka nje kuzomea. Una nafasi ya kuwa karibu na Mheshimiwa Rais. Na ndio maana ya sisi hata viongozi wa dini kuwapeleka viongozi wetu wa dini wenzetu wafike pale mahali ambapo wanaweza kusema karibu na kiongozi wa nchi. Na hii ilikuwa kwa Nabii Nathan. Nabii Nathan, Daudi alipochukua mke wa jemedari wake Uria, Bathsheba, akalala naye, alafu akampeleka Uria kwenye mstari wa mbele vitani ya uwawe. Nabii Nathan Mungu akamtuma kwa Daudi, akatengeneza mfano. Daudi alikuwa na nafasi, Nathan alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza na mfalme. Huwezi kusema mtu mwenye nafasi kubwa kama sisi oya oya tu unasema tu wewe una nafasi kubwa. Gwajima ana nafasi kubwa mneki. Gwajima anakutana na Mheshimiwa Rais wakati wote ule. Mimi siwezi kumpigia simu rais, ndio naweza kusema vyovyote vile. Lakini watu wenye nafasi kubwa, wenye ukaribu na kiongozi wa nchi hawapaswi kusema kama watu wa kawaida. Wao ile nafasi walionayo sio ya kawaida. Hatukumpeleka pale na maombi yetu aseme kama mtu wa kawaida. Alikuwa aseme kama kiongozi, kama Mungu amempeleka pale. Nathan alimwambia Daudi, akamwambia kuna mtu amejua amekuja mgeni kwake, akaacha ng'ombe zake wengi, akachukua ng'ombe wa jirani yake akamchinjia mgeni. Akamwambia Daudi, Nathan, mtu kama huyo afanye nini? Daudi akasema kwa haraka sana, mtu anapaswa kuuawa. Nathan akamwambia, mtu huyo ni wewe. Umeacha wake zako wengi, umechukua mke wa jemedari wako. Kwa nini Nathan alikuwa na nafasi? Kwa hiyo Gwajima kwa kusema kule nje kuzomeana sio sahihi. Kama kiongozi wa dini, kama kiongozi katika serikali, umeapa kwa katiba na umeshika Bible. Wakati mimi nasema nchi umeapa na sisi tumekubali umekwenda kuapa. Kwa hiyo ni vizuri kuna utaratibu wa kuzungumza. Kila mtu, kama kwa mfano alimsema mbunge fulani Ponjoro, sio sahihi. Kiongozi huyo yule yote ni kondoo, yule yote anahitajika kuja kwa Yesu. Hapaswi kusemwa kwa matusi. Alizungumza bungeni, haitakiwa kama ogopeni vita wapendwa. Mimi nimeishi Kongo.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.